Ni In the World Channel Crew na kwa sasa tuko Karatu. Hapa pia tumehudumu katika idara ya shule Sabato, na hivyo tunaalika ndugu na wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu muendelee kusubscribe, lakini pia ikiwa una shughuli unahitaji tunaweza tukakufikia eneo lolote, na gharama zetu ni nafuu sana. Cha Mungu awabariki. Yeah. In the world.
Niwakaribishe katika kipindi cha jioni ya leo na kwenda kujifunza somo ambalo limejengwa sana kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya pili. Tutasoma Ufunuo sura ya pili kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la saba.
Neno la Bwana
Katika Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo 2 fungu la kwanza hadi la saba.
linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Ndio. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Ndio.
Nasema yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako
Sawa. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako,
na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio,
nao sio, ukawaona kuwa waongo.
ukawaona ya kuwa ni waongo.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
wala hukuchoka.
wala hukuchoka.
Lakini nina neno juu yako
Lakini nina neno juu yako ya kwamba
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
umeuacha upendo wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu,
ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
ukafanya matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako,
Lakini usipofanya hivyo, anasema naja kwako.
nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Anasema atakiondoa kinara chake usipotubu.
Lakini unalo neno hili kwamba
Lakini nina neno hili kwamba
wayachukia matendo ya Wanikolao,
wayachukia matendo ya Wanikolai,
ambao na mimi nayachukia.
ambayo hata Yesu anayachukia.
Yeye aliye na sikio
Yeye mwenye sikio na alisikie neno hili ambalo
na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa. Yeye ashindaye
yeye anayeshinda
nitampa kula matunda ya mti wa uzima
atapewa kula matunda
ulio katika bustani ya Mungu.
ulio katika bustani ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo tutajifunza. Siku nyingine nikipata nafasi ya kuja hapa tutaendelea na kanisa lingine. Kwa hiyo wewe unaye nukuu, unayeandika, ujaribu tu kuandika na kufuatilia masomo haya. Moja moja tutakuwa tukijifunza kwa habari ya makanisa haya saba. Makanisa haya saba kama ilivyoelezwa ni makanisa saba, ni vipindi saba vya kanisa ambavyo mpaka leo tuko kwenye kipindi cha ngapi kanisa? Leo tuko kwenye kipindi cha ngapi? Kipindi cha ngapi? Mzee, umeanza kupekua Mathayo? Tuko kwenye kipindi cha mwisho cha kanisa la saba.
Ufunuo wa mambo haya unapoandikwa, Yohana anapopewa mafunuo ya kuandika makanisa saba, yanachukuliwa uwakilishi wa makanisa yanayopatikana katika bara la Asia. Asia ndogo ambayo leo tunahitaji ni taifa la Uturuki. Bwana asifiwe. Ni taifa la Uturuki. Nenda kwenye ramani, wale wenye simu kubwa ingia tu hapo, angalie, uitafute hiyo ramani yote, utaletewa na makanisa yote saba, utakuta hapo. Linatolewa kama uwakilishi, lakini kusudi lake ni kwamba Mungu alihitaji kuzungumza na kanisa lililoko duniani kote. Na ndio maana leo tunazungumza, ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 utakuta ya kwamba limetajwa kanisa la Laodikia ambalo ndilo kanisa la saba ambalo linaeleza tabia zake. Tabia zake utazikuta ziko ndani ya kanisa hili la saba. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wanaoandikiwa makanisa saba katika vipindi vyote saba ni kwamba wawakilishi wake ulikuwa ni uwakilishi wa dunia. Maana yake ni kwamba Mungu anapokuwa akitoa ufunuo, mafunuo kwamba jambo fulani anahitaji kuielezea kanisa, Mungu wakati fulani huwa anatumia, kwa mfano akitaka kutuambia wote anatumia taifa la Israeli. Jamani, si kweli? Anatumia taifa la Israeli kwamba taifa la Israeli kile lilichokuwa likikitenda ndivyo tunachokitenda leo. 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 Bwana asifiwe. Kanisa la tunaanza na kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso, Efeso wale watafsiri wanasema ni kanisa ambalo tafsiri yake wanasema, ngoja nisome hapa kidogo. Anasema Efeso ni tamanio, maana yake ni tamanio. Na haya tu ninaelezea, unaweza kufuatilia kwenye kile kitabu kinaitwa Mambo Ufunuo na wa Mambo Yajayo. Si mnavyo vitabu hivyo eh? Kitabu cha Ufunuo wa Mambo Yajayo, si mnavyo? Hamna. Nendeni kwa wainjilisti wakawauzie hicho kitabu. Mimi ninacho hiki hapa cha siku nyingi kidogo, lakini ndicho ninachokitumia mimi. Hiki hapa. Kwa sababu msije mkasema anafundisha ya kwake bwana. Ala, hii hapa. Ufunuo wa Mambo Yajayo. Ni kanisa, ni kitabu cha kwetu wa Adventista wa Sabato. Sasa tumeona ya kwamba ufunda Efeso ni inamaanisha nini? Nimesema tamanio. Tamanio kwa mambo gani? Unatamani nini? Washiriki wa kanisa hili ni la kwanza kabisa, ni la kwanza kupewa maonyo na maelekezo. Ameanza kwa kutaja sifa zake nzuri katika kanisa hili. Ni kanisa ambalo limebeba sifa nzuri nyingi sana, lakini mwisho wa siku tunaona mwishoni anapomalizia uandishi anamalizia na onyo, si ndio? Au si tumesoma ile msomaji hapa ndio wewe unasoma. Hebu anza fungu lile la kwanza sasa, tuanze kwa kuelezea sasa katika kitabu cha Ufunuo. Twende sasa tuanze.
Ufunuo 2 mstari wa kwanza inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Kumbe kanisa kila kipindi Mungu amekabidhi malaika kulinda kanisa. Ndio maana Mungu, kanisa la Mungu linalindwa na linalindwa. Biblia inasema kwamba ukiligusa kanisa la Mungu, ukiligusa ni kana kwamba umegusa mboni ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kanisa hili ni kanisa ambalo linalindwa sana. Mungu analitazama kama mboni ya jicho lake. Ndio maana Mungu amelipatia ulinzi wa kutosha. Ndio maana Mungu amelipatia ulinzi ambao shetani hawezi. Halo.
Amina. Amina.
Shetani afanyeje?
Hawezi.
Na nikitaka kukuhakikishia ya kwamba ukienda, twende tukaangalie kanisa la Efeso, shetani alijaribu sana kuligusa. Shetani akahakikisha Walipoteza, lakini kanisa kama kanisa liliondoka katika hatua ya kwanza likaenda katika hatua ya pili. Bwana asifiwe.
Amina.
Shetani ni mjinga, maana anajua anahangaika na kanisa ambalo kanisa hili ni mboni ya jicho la nani? La Mungu. Wakati fulani, ngoja nikwambie, kanisa hili unaweza ukashangaa linashambuliwa kweli kweli. Kanisa, shetani anajaza watu wake kweli kweli, lakini nikuhakikishie ya kwamba halitakaa life hata siku moja. Halitakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu kanisa hili analiangalia kama mboni ya jicho lake, analilinda sana. Neno kaangalie ya kwamba kanisa la Efeso ni miongoni mwa kanisa la awali, kanisa la kwanza ambalo Mungu alikuwa, ambalo baada ya Yesu na wanahistoria wanasema kanisa hili lilikuwa kati ya mwaka 31 hadi mwaka wa 100. Mwaka wa 31, mnakumbuka ni tukio gani lililotokea mwaka wa 31? Mzee wa kanisa, mwaka wa 30, jamani, mwaka wa 31 tukio gani lilitokea? Eti mtumishi, mwaka wa 31 tukio gani lilitokea? Usiniambie kama mimi. Sizungumzii mwaka 1931, ninazungumzia mwaka wa 31. Tukio gani lilitokea? Mzee, jaribu na wewe ukumbuke. Sawa. Mwaka wa 31 tukio lililotokea ni Yesu kupaa kwenda wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Yesu aliondoka hapa duniani kwenda wapi? Mbinguni. Na ndio maana Yesu akitaka kuondoka, kabla hajaondoka, anawaambia wanafunzi ya kwamba msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nani? Roho Mtakatifu. Na kumbuka ya kwamba Yesu anaondoka, wanafunzi wanajifungia kwenye lile ghorofa pale Yerusalemu. Wanafunzi wanapojifungia kwenye ghorofa, Biblia inashuhudia, inasema ya kwamba wakati wakiwa wamesuluhisha mambo yao, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuanzia hapo moto wa Injili ukawaka. Soma.
Unafuata nasema, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Ndio. Haya ndiyo anenaye yeye azishikaye zile nyota ngapi?
Saba
Saba za nini?
kwa mkono wake wa
Katika mkono wake. Twende.
yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Mstari wa pili, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ndiyo. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na nini.
Na watu wabaya.
Komea hapo kwanza, msomaji, ngoja na mimi nilete kitabu changu hapa chini.
Amina.
Biblia inasema nayajua matendo yako ya kwamba huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Sikiliza, katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Yesu alianzisha kanisa kabisa. Kanisa la kwanza la mitume lilianzishwa, ndilo kanisa ambalo lilikuwa limejawa upendo, ulikuwa ni upendo wa hali ya juu sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Kipindi ambacho mitume wamepokea nguvu wakiwa na upendo, wakiwa wanachukulia vitu vyote kana kwamba sio vya kwao, ila vitu vyote vinaweza vikatumika kwa kazi ya Bwana. Lakini kipindi hiki mitume walifanya kazi kwa moyo wa uvumilivu mkubwa. Bwana asifiwe. Na tunashuhudia mtume wa kwanza kuuawa alikuwa anaitwa nani kanisa? Mngekosa na hilo leo ningechuma kidogo. Stefano, Injili ikahubiriwa kwa damu ya Stefano. Lakini halikadhalika Yohana Mbatizaji na yeye akafanyaje? Akafa katika kipindi hicho. Inasemekana ya kwamba Yohana Mbatizaji anakufa. Yohana Mbatizaji na Yesu, nani alitangulia kufa? Yohana Mbatizaji na Yesu, nani alitangulia kufa? Yohana Mbatizaji ndiye anatangulia kufa, lakini anakufa pamoja na kwamba alikuwa amekamatwa, amewekwa gerezani, anahukumiwa habari ya kufa. Yohana haonyeshi ya kwamba anachukia kila alichokuwa amekipokea. Yohana anafurahia, anasema acha nife kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Ngoja nikwambie ya kwamba katika kanisa hili la kwanza la Efeso, maana neno linaitwa tamanio. Washiriki wa kanisa hili walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatamani sana kusikia neno la Mungu. Walikuwa wanatamani si kusikia neno la Mungu, lakini walikuwa wanatamani sana kulitangaza neno la Mungu. Nenda ukamsome Petro. Petro akiwa akipokea nguvu hii ya Roho Mtakatifu, Petro anafanya kazi kubwa sana. Wanafunzi hawakuogopa habari ya kifo. Wanafunzi wakaeneza neno la Mungu kwa kutumia hata damu yao. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kanisa la Efeso lilikuwa ni kanisa zuri, kanisa lililojaa upendo. Upendo wa Kristo uliliongoza kanisa hili. Lakini ngoja nisome hapa. Ngoja nisome hapa. Wakisukumwa na upendo wa Kristo, waumini wa mwanzo walipeleka habari njema. Waumini wa mwanzo walipeleka habari njema ya wokovu kwa ulimwengu wote katika kizazi kimoja. Muda wa katika kizazi kimoja. Hebu soma kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 1:23. Kolosai 1 mstari wa 23.
Wakolosai 1 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema Wakolosai 1:23, ndiyo
mkidumu tu katika ile imani,
anasema mkidumu tu katika ile imani.
hali mmewekwa juu ya msingi.
Maana anasema, hebu rudia hiyo fungu vizuri, soma tena.
Inasema mkidumu tu katika imani,
Ndiyo, mkidumu tu katika imani, twende,
hali mmewekwa juu ya msingi,
hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa nini?
mkawa imara imara, msipogeuzwa na kuiacha tumaini la Injili mliyosikia habari zake,
Mkawa imara. Sawa,
iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake.
ndio vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi nani
Paulo nilikuwa mhudumu wake.
nilikuwa mhudumu wake. Kwa hiyo ukiangalia ya kwamba katika kipindi cha kanisa hili ndicho kipindi ambacho mitume wa kwanza Yesu aliyowaacha kwa walifanya kazi sana, walifanya kazi sana. Ukiangalia Paulo pamoja na wenzake akina Sila pamoja na wengine walikwenda wakaihubiri ile Asia yote. Injili ikahubiriwa, Asia yote ikahubiriwa, Injili ikahubiriwa, makanisa yakafunguliwa. Katika kipindi hiki ndipo ambacho tunashuhudia kwamba hata ndipo kipindi ambacho waumini wengi waliongezeka, wakapatikana waumini wengi, na hata ikafikia sehemu wengine wakawa wanakataliwa na makanisa yao na familia zao, lakini ikafikia hatua kanisa likawaona wale watu kana kwamba ni ndugu zao, yaani wakawachukulia kama ndugu zao. Ndio maana tunakuja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro anawaambia nendeni mkauze mashamba, nendeni mkauze mlivyo navyo, leteni ili tuwasaidie ndugu zetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Katika kipindi hiki upendo wa Yesu uliongoza kanisa la Mungu. Watu walifanya vitu pasipokuwa na manung'uniko. Watu walihubiri neno la Mungu pasipokuwa na shida yoyote. Lakini ikafikia katika walipochagua kwenye wale mashemasi, mnakumbuka walichaguliwa mashemasi wangapi? Mashemasi 7, si ndio? Ndani yake akiwemo Shemasi mmoja anaitwa Nikolao. Halo. Sasa kundi linalotajwa hapo ndani kwamba kuna fungu moja hapo linasema, lakini basi kumbuka ulikoanguka. Kuna sehemu wamesema wajaribu, ni fungu la ngapi? Angalia.
Mstari ule wa pili nasema, najua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Nao sio, ukawaona kuwa waongo. Hili linalotajwa kundi la waongo lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa linatumia vibaya jina la shemasi mmoja anaitwa Nikolao, ambaye yeye alikuwa walisema waliingia kanisani kwa siri. Mwisho wa siku ni kakundi fulani kaliibuka kanisani. Baada ya kuibuka kanisani kakatumia kama hiyo jina kana kwamba ni wanafunzi wa huyo mtu. Bwana asifiwe. Ni wanafunzi wa huyo mtu, na kwa hivyo kikaanza kuwa kinafundisha mafundisho ya uongo. Lakini Biblia inasema kwa sababu hao watu wa Mungu, kanisa lilikuwa limefundishwa, lilipoyapima mafundisho ya hiki kikundi cha Wanikolai, likagundua ya kwamba hao watu ni waongo. Bwana asifiwe. Hizo ni mbinu za shetani. Kadri kanisa linapokwenda, shetani huibua watu, huibua watu. Ndio maana ukishangaa kuna wakati mnaweza mkakaa sawa, kanisa linakwenda vizuri, ukashangaa kuna kamtu kanaibuka na kanaibuka na kundi, kanaibuka na kundi, na hiyo kundi kanaliaminisha vibaya, tena wanaleta na mafundisho mengine. Ni kilichofanyika katika kipindi hiki. Wanikolai wakaanza kulitikisa kanisa, wakaanza kulitikisa kanisa, lakini pamoja na kwamba waliingia wakajaribu kulitikisa kanisa, bado walibaini, kanisa lilibaini ya kwamba hawa watu walikuwa ni waongo. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kanisa lilikuwa limelishwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa linahitaji kulishwa, vinginevyo hatuwezi tukabaini uongo wa kanisa, wa uongo wa watu wanaokuja kuliharibu kanisa kama hatutalifundisha kanisa. Bwana asifiwe. Kanisa tunahitaji viongozi wa kanisa. Kanisa linahitaji kulishwa neno la Mungu. Misingi ya kanisa inapaswa kufundishwa katika kanisa. Na ndio maana wapo ukiendelea kusoma vitabu vitatu hapa kwenye Injili, Biblia imeweka wazi kwamba watu walioibuka wanataka kulipoteza, lakini watu washiriki kwa sababu walikuwa wamefundishwa neno la uzima, neno zuri ambalo linawajenga wamelielewa. Biblia inaweka wazi ya kwamba walibainika, na mwisho wa siku shetani hakuweza kujiinua kwa kanisa. Lakini sikiliza, kadri tunapokwenda kujifunza ni kwamba utagundua ya kwamba shetani amekuwa na kawaida. Shetani amekuwa na kawaida ya kuvuruga kanisa kwa mbinu zake, kwa njama zake, ili kusudi kuwapoteza watu wa Mungu wasiweze unajua tunachokitafuta hapa ni kila mtu aurithi uzima wa nini? Wa milele. Watu wakimuelewa Mungu, kusudio lake, thawabu yetu kubwa, tunatafuta kurithi uzima wa nini? Sasa shetani hataki, maana tayari yeye alishaipoteza mbingu, na kwa sababu ya kuipoteza mbingu, shetani anataka watu wa kubaki nao, na akatumia mbinu nyingi tena hata kupotosha maandiko. Maana tumesoma asubuhi hapa, mhudumu amesema, amesoma andiko, anasema shetani atatumia mbinu nyingi kuwapotosha hata yamkini walio nini, walio wateule. Na ndio maana tunataka tuwaambie ninyi watu wa Mungu, acheni ubize. Ndiyo, fanya ubize, lakini pata muda wa kusoma neno la Mungu, pata muda wa kujilisha neno la Mungu, kama jinsi ambavyo huwezi kupitisha siku nzima bila kula, hali kadhalika usipitishe siku nzima bila kujilisha kiroho. Haleluya, haleluya.
Nyewe wanakwaya tuko pamoja na mimi. Sasa mnaenda kwenye ukwale, si ni ukwale nini? Inaitwa? Ukwale. Tunaenda kwenye ukwale mpaka unasahau kujilisha neno la Mungu. Unalala tu nyumbani kwako, ikifika wewe umeshabakizaga ni ombi moja tu la kula. Mungu bariki chakula hiki kwa jina la Yesu, amina. Unakula chakula. Lakini baada ya hapo wewe, kuna wengine walishaachana kabisa mpaka na kufanya maombi kwenye maombi ya kulala. Mungu na wewe unajua kwamba nimechoka jamani, ngoja nilale. Unalala. Bwana asifiwe. Mtu analala, hajasoma neno la Mungu, hajasoma, lakini pamoja na kwamba mtu amechoka, hawa watu wa Mungu wana smartphone, hawezi kulala bila kupita pitamo. Bila kufanyaje? Hawezi kulala bila kupita pitamo. Aangalie yanayotukia ni yapi, aende achati kidogo WhatsApp, aende kidogo Facebook, Instagram, nini na ile inaitwa X. Nini? Ni TikTok. Upite pitamo kidogo uangalie angalie, baada kama ya msali mmoja ndio unasema unalala basi. Mungu unisaidie niamke salama, amina. Yaani hilo ndilo kwa ni ombi la mshiriki. Biblia anayo kwenye simu. Maana wengine walisema kwamba Biblia za kwenye simu za kubeba hard copy nini nini nini, ni nzito, ni ngumu, ni kubwa. Kwa hiyo siwezi kubeba Biblia. Ndio. Mungu akasema sasa na kwenye simu tuwekemo, na kwenyewe imo, lakini badala ya kuisoma walau pitia hata mistari miwili basi uisome basi, walau lisha uongo wako, lisha ujilishe kiroho. Mwanadamu mshiriki Mwadventista wa Sabato analala, ila TikTok ameweka amepita, na WhatsApp amepita, na Facebook amepita, na kote amepita, alafu analala bila kuisoma Biblia. Hata wengine walishiaga tu kuidownload, iko tu kwenye Biblia hapo, kwenye simu hapo, hajui hata anatumia Biblia ya aina gani. Bwana asifiwe. Hajui. Yaani alishiaga tu jambo aliponunua simu smartphone yake. Afadhali nitaweka Biblia yangu kwenye nini? Kwenye simu. Alipomaliza kuinunua tu ndio ilishia hapo. Kuisoma sasa. Ila kumuulize manyimbo sasa. Nyimbo zimo humo. Nyimbo za Diamond zimo. Nyimbo za wale wanaitwaje? Na bahati nzuri huku kila mtu ana memory card yake. Huku kila mtu ana memory card yake. Memory card imejaa nyimbo. Nyimbo. Nilipenda mtu mmoja anaitwa Mkaanga. Yeye ukikutana naye anakupiga injili, akikuona ueleweke anakuwekea hubiri na kwenye simu. Bwana asifiwe. Si bora huyu apongezwe. Niliwahi kukutana na mtu mmoja ananiambia, kuna yule msabato yule, kuna msabato mmoja anahubiri yule jamaa, anahubiri kweli, akiona ueleweke anakuwekea, akaniwekea anahubiri nyingine kwenye simu, akaniambia hebu sikiliza, akawekewa si ni hubiri la ni mpaka alikuwa anahubiri unabii, akawekewa. Maana anaona kama huyu haeleweki, mwekea hubiri. Haya, sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza hii hapa. Asikilize. Lakini hilo nalo sisi hatuwezi. Fungueni Biblia leo nyingine. Hello. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Efeso ni kanisa ambalo lilikuwa linatamani. Tamanio kubwa lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa linatamani sana kwa habari ya kupeleka injili mahali kote duniani. Maana Yesu alipowaambia kwamba kaeni mpaka mpokee nguvu, walipopokea